Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo imetoa tathmini ya kuridhishwa kwa hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya majengo ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya Teknolojia za Habari na Mawasiliano. Akizungumza mara baada ya kukamilisha ziara ya ukaguzi wa majengo hayo leo tarehe 16 Machi 2026, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko amewapongeza wanataaluma wa chuo hicho kwa usimamizi makini ambao umeakisi thamani ya fedha zilizowekwa, na amebainisha kuwa wataalamu hao wamethibitisha uwezo wao mkubwa kwa kutowaangusha katika hatua zote za ujenzi, huku akimpongeza mwenyekiti wa baraza la chuo kwa uongozi thabiti uliowezesha mradi kusonga mbele kwa ufanisi.
Miradi yote ambayo tumetembelea ambayo inasimamiwa na vyuo vikuu, maprofesa, madaktari, wanataaluma ambao mko kwenye vyuo vikuu ambao mmekasimiwa jukumu la kusimamia miradi hii, hamjatuangusha. Mmethibitisha ya kwamba kweli nyie ni wasomi na nyie ndiyo tenki la fikra la taifa letu. Mmetusaidia kusimamia miradi ipo kwenye viwango vikubwa, viwango vya hali ya juu, na kwa kweli ni miradi ambayo inavutia. Kama mlifuatilia wakati tunapita kukagua hii miradi, nilikuwa na wahoji waheshimiwa wabunge mwenye swali, lakini wabunge wote walionyesha kutabasamu kwa maana ya kuridhika na utekelezaji wa miradi hii. Nimpongeze sana balozi mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kweli ni mara ya tatu ya nne tunaonana mwenyekiti anasimamia hizi kazi. Haya mafanikio ambayo tunayashuhudia, nina imani ni mkono wake pia upo katika kusimamia shughuli hizi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinakwenda vizuri.
Kwa upande mwingine, Waziri wa Sayansi, Elimu na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amefafanua kuwa miradi hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali katika kuimarisha uwezo wa ndani kwenye sekta ya elimu ya juu. Amesema kuwa serikali imejidhibiti katika kuwekeza kwenye miundombinu ili kutoa mazingira bora ya kufundisha na kujifunzia, jambo litakalosaidia kuandaa wataalamu wabobezi watakaoletea taifa tija katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo.
Kwa hiyo tunachofanya kama serikali ni kuhakikisha kwamba uwezo wa ndani upo, wa kufundisha watu upo, lakini tunafuata maelekezo ya vitabu vitakatifu. Tafuteni elimu hata China. Kwa hiyo lazima tuwapeleke wengine nje kwenda kujifunza na tushikilie elimu, tusimwache aende zake. Ndio maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mmeona juhudi za serikali na maelekezo ya Rais wetu hapa mmepaona, na naamini siku tutakavyoendelea, kamati itakavyoendelea kufanya kazi itatembelea maeneo mengine mengi zaidi ambapo uwekezaji kwa ajili ya masuala haya ya kompyuta na teknolojia yote kwa ujumla wake yanafanyiwa kazi na serikali ili kuweza kuwafundisha Watanzania wengi hapa nchini.
Naye mwenyekiti wa baraza la chuo Balozi Mwanaidi Sinare Maajar ametoa shukrani za dhati kwa kamati hiyo kwa kufanya ukaguzi huo na kuahidi kuwa uongozi wa chuo utaendelea kuwa mlinzi imara wa rasilimali zinazowekwa chuoni hapo. Amehakikishia kamati kuwa wataendelea kusimamia kwa ukamilifu na weledi mkubwa kazi zote zilizokabidhiwa kuhakikisha majengo hayo yanakamilika kwa wakati na kuanza kutumika kama ilivyopangwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Tunakuahidini na sisi tutasimamia kwa karibu ile kazi mliotutuma, na kama mnavyoona inakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kazi moja tu, kuwashukuru, kushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wa kamati yako, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda, tuko naye karibu kikazi, tunashukuru sana, pamoja na Naibu Katibu Mkuu Bwana Hussein na timu yote kutoka wizarani. Tunashukuruni sana, tumefanya kazi vizuri kwa karibu na tunatimiza wajibu wetu tunavyopaswa kufanya. Siwezi kulalamika kwa chochote. Kila tunachokimbilia kwenu Mheshimiwa Waziri tunapata.